Kulikoni tena Nyaga?
Maduka sio mtu mzuri.
Maduka huyu kijana mtukutu wa hii himaya?
Ndio. Maduka anakusaliti. Maduka anakuchafulia.
Subiri kwanza. Nyaga, ukisema hivyo inathibitisha kabisa wewe ni mzembe katika kufanya uchaguzi. Maana wewe ndio uliniambia kuwa Maduka ni mtu mzuri na atanisaidia katika kazi zangu.
Hapana. Maduka anakuchonganisha wewe na mzee Kinasa.
Kinasa huyu aliyekuwa kiongozi wa utawala uliopita?
Huyo huyo mzee Kinasa.
Mzee Kinasa yeye jitenga na himaya.
Habari zako zote anazipeleka kwa mzee Kinasa. Hivyo basi chunga sana, na ushauri wangu, Maduka asikanyage kwenye himaya hii.
Maduka. Bunwangu.
Naam chief.
Nakupa maagizo haya. Yafikishwe kwa Makaranga na kwa Katigizu na watu wote wa hii himaya. Hakikisheni Maduka akanyagi katika himaya hii.
Taarifa zimefika chief.
Hii ni amri inaanza kufanya kazi kuanzia sasa hivi. Maduka amekuwa msaliti wa himaya yangu. Naomba tena na nakusisitiza tena, Maduka asikanyage katika himaya hii. Kuanzia sasa hivi maagizo haya yaanze kufanyiwa kazi.
Sio na shaka chief.
Shemeji.
Naam.
Wewe amini dada yako amebadilika sana siku hizi.
Kivipi?
Yaani sitaki kuamini. Mimi nahisi ameshaanza kunisaliti.
Shem. Siamini maneno yako kwa sababu mimi ninavyomjua dadangu hana hizo tabia.
Mimi najua ni ndugu yako, lazima tu mtetee. Lakini mimi naamini ipo siku. Siku nikija kumshika atanijua mimi ni mbaya sana. Na isitoshe, leo nimetoka kwenye mihangaiko yangu ya kuinda. Nimekuta cheni ndani kwangu. Na hiyo cheni inaonyesha kabisa ni ya kichifu. Ndani kwangu imefuata nini?
Cheni? Shem. Hebu acha utani wako. Maana mimi najua wewe ni mtu wa utani utani sana.
Unataka kuniambia cheni kama hii ndani kwangu inafuata nini?
Yaya Mwandembe bijiji biraje Fatina uli tuje buchosa bijiji biraje. Yaya Mwandembe bijiji biraje Fatina uli tuje buchosa bijiji biraje.
Hizi zote ni ila za dadako.
Shem. Dadangu anaga hizo tabia. Mimi nadhani kuna mtu yuko nyuma ya hii jambo.
Mimi nitaamini je hilo swala? Nitaamini vipi?
Kuna mpango niko nao.
Yaya Mwandembe bijiji biraje Fatina uli tuje buchosa bijiji biraje. Yaya Mwandembe
Hakikisha iwe kweli.
Fatina uli tuje buchosa bijiji biraje.
Mandembo iza.
Wiza. Chifu hahitaji kuonana na wewe.
Kuanzia lini?
Hayo maswali hatuna muda wa kuyajibu. Toka.
Mimi nina shida na chifu.
Wewe unahitaji utumie lugha gani ili uweze kuelewa? Umeambiwa chifu hahitaji kuzungumza nawe wala kukuona. Kipi hujakielewa hapo?
Nyie acheni
Wewe. Maduka, Maduka. Maduka mpuuzi tu. Na usirudi tena hapa. Ukirudi utakuwa.
Maduka.
Mwandembe.
Wiza. Vipi mdogo wangu, mbona uko hivyo?
Leo nilienda kwa chifu, lakini huwezi amini, chifu hahitaji kuonana na mimi.
Chifu hahitaji kuonana na wewe?
Ndio, na walinzi wake wamenitimua.
Kwani kuna tatizo umesababisha huko kwa chifu hadi akutimue?
Mimi nahisi Nyaga kanichongea.
Kwani kuna tatizo gani wewe na mzee Nyaga mpaka kuchongea kwa chifu?
Kuna mpango. Nikiukamilisha huo mpango, naamini chifu atanipenda.
Mpango? Una mpango gani mdogo wangu huo?
Utajua baada ya kukamilika.
Basi sawa mdogo wangu, kuwa makini. Mimi naenda kufungua mbuzi pale.
Lazima nifanye kitu. Madina na Karaba lazima nihakikishe wanaachana. Hapo ndipo chifu ataniamini.
Yaya Mwandembe vijiji bilaje Fatina uli tuje buchosa vijiji bilaje. Yaya Mwandembe vijiji bilaje Fatina uli tuje buchosa vijiji bilaje.
Mwandembe wiza.
Wiza.
Nzuri tu.
Malkia ajabu.
Ajabu.
Unatoka wapi?
Natoka kwa Malkia.
Afadhali mdogo wangu nimekuona, maana nilikuwa na shida na wewe.
Shida gani tena?
Huko kwa chifu kuna matatizo.
Matatizo?
Ndio.
Matatizo gani tena?
Maduka ameniambia ameenda kwa chifu, lakini alipofika pale kwa chifu walinzi wakamzuia, haruhusiwi kuingia kwa chifu pale kuonana naye.
Kwa sababu gani?
Nilimuuliza kuna tatizo gani, akaniambia kuwa Nyaga kamgombanisha na chifu.
Hapo mzee Nyaga huyu mwenyewe kaja kuniambia habari za Madina na chifu.
Habari za Madina?
Ndio.
Habari gani?
Chifu anataka kumuoa Madina.
Chifu anataka kumuoa Madina? Madina huyu mke wa Karaba?
Eh.
We.
Mwenyewe ameniambia mzee Nyaga, lakini nimemkatalia.
Haiwezekani bwana. Huyu chifu MTAKOBA anataka kumuoa mke wa Karaba. Basi sawa, salimia Malkia.
Haya.
Ila kuwa makini na Nyaga sio mtu mzuri.
Ah, ngoja mimi niende.
Maduka, kumbe wewe ndio chanzo. Unafanya nini hapa?
Subiri.
Niache.
Subiri kwanza, subiri.
Niache kwanza.
Subiri.
Sema niache.
Sema subiri.
Niache. Niache
Subiri, subiri.
Hebu niachie. Niachie.
Niache.